Bwana, tuko na Urio hapa.
Bwana Edward Urio. Karibu sana bwana Urio bwana.
Bwana karibu.
Leo na una jambo gani kubwa ambalo ungependa maana ni nadra sana bwana Urio kutoka na kuzungumza.
Ndio.
Kwa sababu kazi zake mara nyingi ni kazi zao tu.
Ndio. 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 Na bwana Urio, mimi sijui bwana, lakini hapa juzi tumemwona waziri anayehusika na masuala ya uwekezaji Prof Kitila Mkumbo ametembelea pale bandarini kuangalia uwekezaji unaendeleaje na nini, na nikamuona of course kina Mbossa, nikamuona pia kaimu mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam kakangu Galus, wote walikuwa naye wanamuelezea mambo mbalimbali yaliyofanyika.
Ndio. Ndio.
Sasa nyinyi ndio mnahusika na shughuli za kila siku pale, nenda rudi zile ndani pale bandari zetu zote, nyinyi ndio watoaji wa mizigo, mnasemaje
Na bandari zetu. Bandari zetu zote wanahusika. Ni kweli kabisa. Na kuongezea bwana tunategemea kuzungumza kwa mapana bwana Mheshimiwa Rais, tungependa vivyo kuona sasa baada ya uwekezaji mkubwa uliofanywa kupitia Adani na kupitia DP World.
kwa mapana?
Tutatarajia nini kimeshatokea? Nini kimebadilika? Nyinyi mnaonaje? Kuna matumaini au ndio imekuwa vululu vululu?
Tueleze ukweli kabisa, wala using'ate maneno bwana.
Tueleze ukweli wote, mbivu na mbichi.
Mbivu na mbichi, na nchi imefunguka.
Je, na nchi imefunguka? Maana tulikuwa tunawaambia Tanzania hapa DP wakija na wengine nchi inafanya nini? Inafunguka.
Inafunguka.
Baba tumwachie atambe kidogo. Karibu bwana.
Tamba.
Eh bana, wazee wa minyama.
Naam, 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 Taib.
Long time, long time wazee wangu. Nimefurahi sana leo kuwa nanyi tena asubuhi ya leo.
Ndio.
Naam.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya afya njema
Naam.
Amen.
na nimewakuta wazee mko salama wasalimia.
Naam.
Sana sana.
Eh bana, wazee, baada ya ile ziara ya juzi aliyekuja kutembelea Prof, kuna mambo ambayo mengi sana yalizungumzwa pale bana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wengi walikuwa hawana taarifa na yale mambo.
Ndio.
Lakini kwanza nipongeze serikali ya awamu ya sita kwenye upande wa uwekezaji. Unajua ilikuwa ni kilio cha muda mrefu cha Watanzania kwamba bana, sasa inabidi imefikia mwafaka, wawekezaji waje, waita private operators, terminal operators, watusaidie kuongeza ufanisi kwenye bandari zetu.
Ndio.
Na kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, serikali ya awamu ya sita imewakaribisha wawekezaji wawili wakubwa kabisa. Unajua DP World ni namba 2 duniani, Adani ni namba 3 duniani. Kwa hiyo tuna namba 2 na 3 wanakimbizana pale. Umeshaelewa?
Ndio.
Lakini tunachokiona sisi ambao ni watumiaji wakubwa wa bandari kwamba kuna fursa pia zimefunguka nyingi sana ndani yake.
Ndio.
Kwa sababu unajua hawa wenzetu kwa mfano kama DP World. DP World wao basically Jebel Ali Port ambaye ni makao makuu yao ina handle almost 90% ya mizigo inayokuja Sub-Sahara huku chini kwetu.
Kwetu si moja wa
Yaani transshipment kubwa hii mizigo inatoka Ulaya, inatoka Asia, inatoka Marekani, inakuwa inashuka pale, alafu sasa ndio inaamua iende ipite Mombasa, ipite Beira, ipite Dar es Salaam Port.
Ndio.
Sasa madam tunao wenyewe wako hapa na wana shughuli hapa kwetu. Sasa tumeshaanza kuona pia mizigo mingi sasa hivi, flow ya mizigo imeongezeka kupitia Dar es Salaam Port. Lakini bado kwenye ile ziara nimemsikia mkurugenzi wa bandari kakaangu, ndugu yangu, mdogo wangu Mbossa.
Mbossa ndio.
Mbossa ndugu yangu bana ametufungua vitu vingine vikubwa sana.
Amesemaje Mbossa?
Bandari yetu, tunajua bandari yetu bana ilikarabatiwa kwenye berth number 0 mpaka berth number 7.
Ndio.
Ndio.
Wanasema walifanya deepening na strengthening ya zile berth kwa ajili ya kuziongezea uwezo,
gati.
Ndio.
lakini pia kuziongezea kina ili ziweze kubeba meli kubwa zaidi. Lakini bado kuna nafasi ya berth number 8 mpaka namba 11. Ambaye nafasi hii mpaka namba 11 ndio ambayo wako wale Adani. Pale bado hapajachimbwa na kuongezewa uwezo. Maana pale ndipo pana kina chake chenyewe. Lakini pia kuna mkakati ambao unaendelea sasa hivi wa kupachimba pale na kupaongezea uwezo. Huku kazi zinaendelea.
Minajili ya kuongea kuchimba nini kifanye? Kuna chimba kusudi iweje?
Kuchimba si
Kina na
Kina.
Ndio, yani alafu nini kitokee?
kuongeza kina.
Yani meli ziwe kubwa zaidi au
Yaani meli kubwa zaidi ziwe na option ya kuweza pia kuingia na kufunga pale.
kuingia
ndo faida ya kuchimba.
Yeah.
Ndio faida ya kuchimba. Lakini pia faida nyingine ya kuchimba pia unaongeza uwezo wa huku chini. Ni kama vile unataka kujenga gorofa juu, kwa hiyo unaongeza zege chini. Kwa hiyo ukiongeza uwezo kule chini, labda kama sasa hivi tuseme wana stack container 7 high, pakiwa na uwezo zikaenda 10 high. Na pakiwa na uwekezaji, mwekezaji naye analeta vifaa vya kuweza kwenda stack 10 high.
Kwa hiyo mzigo wa kwenda juu unakuwa
Yeah, kama kwa mfano bandari ile berth namba 8 mpaka namba 11 mwanzoni, mwekezaji wa kwanza yule aliyekuja mwaka 2000, ilikuwa bandari ile ilikuwa ina uwezo wa kubeba labda container 3, 3 high. Lakini akaja naye akauongezea uwezo mpaka ameondoka pale ameiacha ina 7 high. Sasa hivi ikichimbwa tena inaweza kaenda hata 10 mpaka 12 high.
Okay.
Ambaye tayari bandari inakuwa nafasi haijaongezeka, lakini uwezo wa kubeba mzigo mkubwa Unaongezeka.
Soma.
Lakini kando ya hilo bana, mimi nimesikia pia kuna kitu kingine pia ambacho kinachoanza ambacho serikali inakaribisha pia wawekezaji. Ni kile cha kuongeza bethi namba 12 mpaka namba 15.
Hiyo tena hiyo.
Hiyo bethi zingine tatu tena hiyo. Alafu unajua kutoka pale 12 mpaka 13 kuna ile wanaita KLJ, sehemu ya meli za mafuta pale.
Mafuta.
Bana, ile inaondoka bana.
Ah, bwana wewe.
Inajengwa nyingine katikati ya maji.
Sasa hapo ambapo utamu wa taarifa njema hizo tutakuja kuendelea nazo.
Hapo hapo ndo tunarudi kwenye ya mafuta. Hii ni taarifa njema unayotuambia. Tunakuja hapa Urio bwana we bwana we.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.